Muziki wa Singeli mimi nakuwaga mzembe, bila tu ukizungumzia uzembe zaidi na zaidi nakuwaga mnyonge sana. Na umetazama uzembe ya kwake Dogo Paten ndo ngoma ya kwanza leo imetufungulia, na nilikwambia nitakuwa zangu huku Jiwe Gumu Mwananyamala Kisiwani kupiga story na wanamuziki, lakini pia na washikaji ambao wanaozunguka muziki kila siku. Na mimi naitwa Sleazy Maker, ukiniita tano na kwa pole kinoma noma, na siku hizo naita The Snapback, ukipenda niite Jukula Kinjikitile Mpola Mazengo Kilwa Prince Dodoma King. Nipo na wanangu, inakuwaje wakali?
Bwana kama
Mzuka ni mwingi. Vibe halijakubali hilo. Inakuwaje wanangu? Si ndio? Mimi nimekuja kuchukua story za Jiwe Gumu wanangu. Kuna story gani ambazo mimi naweza nikazikamata huku nikaondoka nazo? Tuanze hapa mwanangu. Story gani ambazo zipo huku?
bwana, kuna vitu vingi sana vya kushangaza huku.
Vya kushangaza kama vipi na vipi hivyo?
Kuna watoto wadogo wana talent sana ila hawajapata nafasi tu ya kusikika na kuonekana, ila watu wana dance huku, watu wanaigiza, watu wanaimba huku.
Watu wanaigiza, wanaimba.
Naposema wanaimba wanaimba yani.
Bana sawa, mwanangu mimi namfahamu kama Yusuf, lakini Yuba ndo jina la muziki ambalo tumia. Atatuambia kwa nini lipatikana Yuba, na ni mtoto ambaye anatoka zake huko ambapo mimi natokea. Tumekutana wa Matumbi wawili. Sasa tulia tu tukupe story za Kiswahili kwa sababu sisi watoto wa Kiswahili na Umatumbi ukizungumzia unazungumzia Uswahili, lakini hatutaji wewe ambaye umepata tuzo point 60 za kuitazama Kijiwe Namba ukatusikiza sana sisi watoto wa Kimatumbi. Kimsingi usikilize hili Jiwe Gumu leo hapa ndani ya Kijiwe Namba linakupa story gani. Mzee wangu Yuba, wewe umetuambia kwamba huku kuna vitu vingi sana na vijana wengi wana talent. Mimi nataka uniambie wewe kama wewe kwanza, wakati na peruzi kwenye library yako ya YouTube pale, nimeanza kuna ngoma ya kwanza Zawadi na miaka 5.
Yeah. Yeah.
Usitaki kuniambia kwenye safari yako ya muziki una miaka 5.
Yeah, kweli. Na miaka zaidi ya 5 kwa sababu mi maisha ya kuimba nimeanza 2017.
17.
Nilikuwa niko form 2 pale.
Okay.
Nimeanza kuimba imba nilikuwa nyumbani huko Kilwa, mwenyewe unaelewa. Lakini rasmi kurekodi ngoma na kwanza kuweka YouTube ni baada ya kumaliza form 4 2019 pale.
19.
Ndio nimeupload ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Zawadi.
Zawadi. Ndio maana kasura kaliko kakitotototo fulani hivi.
Yeah.
Au wanangu mnasemaje? Au mimi au kama namkosea tuseme hapa.
Sahi, sahi.
Sahihi, si ndio? Sawa, wakati unafanya muziki sisi tunaamini ile kimtaa mtaa Kiswahili Swahili hivi washu wetu kuamini kwenye muziki, na ukizingatia muziki wenyewe huu wa Singeli, bado tunapigana kwamba huu ni uni, lakini sisi tunajiona kabisa kwamba sisi sio wauni na muziki sio wa kiuni, lakini bado kuna watu na zile fikra za kuwa kiuni.
Yeah. Yeah.
Nyumbani ilikuwaje kuwaje?
Mwanzoni kulikuwa kuna ugumu. Kwa sababu walikuwa wanaona kabisa huwa anaenda lesi, na kama unavyojua familia zetu watu wa dini dini kidogo.
Ndio.
Kwa walikuwa wanaona kabisa mimi nataka kupotea na kuwa muuni. Lakini sasa kwa sababu niling'ang'ania nikaforce, na wakiangalia mbona kijana wetu sio muuni, asije kuwa na taarifa wote mbaya nyumbani, sio unajua hizi. Ikabidi tu aniachie bwana, haya bwana, ushamaliza shule, nenda kafanya unachokifanya. Ndio mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Yeah.
Sawa. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Pateni kwenye Uzembe kufungua Kijiwe Namba. Na ni mwanamuziki ambaye amemaliza shule hivi karibuni. Lakini kwenye matokeo amekuwa kwenye matokeo mazuri sana. Wewe wakati unamaliza shule, matokeo yako yalikuwaje? Na tunajua kabisa elimu pasina muziki au muziki pasina elimu kidogo kuna changamoto fulani tunaipata kwenye kusongesha gurudumu letu. Kwanza tuambie katika namna ya usomaji wako wakati ulivyokuwa huko nyuma, alafu tuambie sasa nini una miss, nini unakikosa kutoka kwenye elimu kukiweka kwenye muziki wako?
Yeah, kweli. Mimi binafsi hakuna nachokikosa kwa sababu najua shule kuna vitu vingi sana. Yaani kuna mtu anaelewa sana lakini katika mtihani anafeli kwa sababu mtihani unakuwa na vitu vingi. Mimi sikufaulu ule wastani mkubwa, lakini nilichokipata kinanitosha.
Au vipi? Au vipi Kwenda VETA tuna fiti fresh yani.
Ehe. VETA tunafiti kwa muziki wenyewe wa Singeli, Kiingereza cha yes no, mbona fresh tu.
Ukisema yes no ujue utashindwa kwenda huko ambapo sasa hivi Singeli imefika ujue.
Yeah. Lugha sio ngumu, ila kusoma ndo kugumu.
Kusoma ndo kugumu, lugha sio ngumu.
Kuna watu wanajua Kiingereza lakini hajasoma.
Yeah.
Ishara saba. Kwa lugha sio ngumu. Ikibidi kwenye international board fresh tu tunatoboa.
Au vipi? Kusudi langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba muziki wa Singeli unafika pale ambapo wewe unahitaji ufike, lakini pia hata wasanii na Tanzania kwa ujumla. Na mimi pia ndio Mtanzania mwenyewe ambaye natakiwa kuhakikisha muziki huu unapepea. Mimi nataka ninyang'anye hiki kipaza kwanza hapa, kwa sababu kusudi langu ni la kwa pamoja. Mkali wangu inakuwaje?
Kama kawaida.
Watanzania wakujue kama nani mwanangu?
Naitwa Kilungu MC.
Kilungu MC, si ndio?
Yeah.
Kabla ya kuendelea zaidi, sawa eh?
Yeah.
Tunataka tuimbe.
Tuimbe au sio?
Nataka tuimbe kwanza. Vibe wanangu, tukielewa vibe, tusipoelewa tunaelewa nini cha kufanya, si ndio?
Yeah.
Baridi.
Tatizo saa muda mbona sielewi, au chapa maana nkifanya show sipewi, yani bara kila nachofanya waelewi, studio kadhaa shatoa ngoma na sipewi.
Wabongo wale kule, Watanzania wale kule.
Ona Mola Baba, si unaona navojituma, kila chocho kona kona sijaona, moyo wangu wasonona, ipi siku ntatuna mafanikio nwezeona, mapokezi bado bado, mbona siaoni, traki bado namba chache mtandaoni, mbona na dhiki bado, hivi Mungu ndo aoni, bado nasota tu kufosi tu redioni. Amen, wendo king baba unajua, mwenye mbingu ardhi mwenye jua.
Amen. Amen. Ya kwake Eno Plati inaitwa Amen, lakini pia Kilungu pamoja na Yuba MC nayo inaitwa Amen. Mzee wangu, humu ndani nimeona kama kuna Dulla Makabila fulani umefanyika.
Naam.
Hasa hasa niliona kwa huyu bwana pia. Nataka mniambie kwa nini mlipata hiyo idea? Hiyo idea ilitoka wapi? Swala la kwa nini inaweza lisiwe zuri zaidi, lakini idea ilitoka wapi katika namna ambavyo mlivyoweza kuonekana kwenye video?
Ndio. Hiyo idea tulikuwa tumetulia tuna ndugu yangu. Akaniletea kitu, akaniambia naipata idea fulani vitu tufanye kama dua fulani vitu imbe, yani utofauti fulani hivi kwenye singeli. Maana singeli sasa hivi watu wengi wanaimba kucheza nini, mapenzi, tufanye kitu fulani hivi.
Mapenzi nini?
Akaleta idea, nikamwambia tufanye ndugu yangu. Kwa akaandika verse zake, mimi kama siku ya pili hivi nikampelekea verse zangu.
Kwa kila mmoja aliandika peke yake.
Kila mmoja andika peke yake.
Studio mlikutana kwa wakati au kila mmoja aliandika pia, aliingiza verse pia peke yake?
Mimi huyu ndugu yangu asilimia kubwa tupo wote. Kwa hiyo tulienda studio tukafanya kitu katoka.
Au sio? Kwa hiyo ukaandika huku andika huku, mmeenda studio siku moja, mmefanya jambo limechomoka.
Na jambo limetoka.
Sawa. Humu kwenye Amen tumezungumzia unafanya vizuri lakini namba hazifiki unavyotamani kufika. Wewe kama wewe Kilungu, sawa? Mimi nitatamka kwa namna ambavyo yeye ameiandika kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini hapo tutaulizana ni Kirungu au Kilungu. Tuambie kwanza vizuri, tuwekane sawa sisi wa Tanzania, ni Kilungu au Kirungu?
Kilungu.
Kilungu kama Kilungu, eh? Basi niko sawa. Nataka uniambie namba za aina gani ambazo wewe ukizipata kwenye platform zako unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia sasa nimeanza kusogea.
Mimi hata nika namba 1 tashukuru Mungu kutokana nimeanza muziki kitambo. Hapa nilipofika bado natamani niendelee kufika hata namba 1 nikae.
Kwenye muziki wa Singeli wewe unahisi kuna namba moja?
Kuna namba 1. Namba 1 yupo.
Nani?
Namba 1 naweza nikasema mimi mwenyewe namba 1. Siwezi kusema mtu mwingine.
Sasa wewe hujafika namba moja, wewe ndo namba moja. Wewe wanangu.
Najipa mwenyewe, najipa mwenyewe maujiko.
Hapo hapo Unajipa wewe mwenyewe.
Najipa mwenyewe maujiko.
Maujiko. Kwa hapo kuna vibe sana, ngoja mwanangu. Oh, technician mkali. Inakuwa vipi?
Utaona ngai oda askari wangu.
Kama nani unaondoka tukujue sisi wa Tanzania.
Mimi naona kama King Shaka mtu mzima, King Shaka.
Nani? King Shaka.
Yeah, ile ile.
Au sio? Wabongo wako kule. Mimi nataka uchape swali, sawa? Kwa huyu mwanangu hapa ambaye ameniambia yeye anatamani kuwa namba moja, lakini pia yeye ndo namba moja.
Yeye ndo namba moja nafahamika.
Au vipi eh?
Yeah.
Sasa nichapie swali kwa huyu mwanao hapa.
Mimi swali langu moja, askari wangu, yani katika wanamuziki, yani unaona nani kidogo anakuumiza umiza kichwa, yani kidogo yani sinaelewa.
Kidogo sio sana hiyo.
So sana, yani kidogo sana, sinaelewa zile.
Aya. Kidogo sana. Kwa sababu wewe ndo mkali wako.
Mkali wangu simpingi miaka buku, sinaelewa zile.
Na mimi nitakuchapa baadaye afu tutaona. Tutaona tu nani mkali wako.
Mimi mtu ambaye ananiumiza kichwa kila siku ni Bwana Yuba MC. Sijaona msanii mwingine akuniumiza mimi kichwa.
Ah, wamejipanga, wanaumiza. Aya.
Msanii mwingine sijaona.
Haujaona?
Sijaona.
Sawa. Ngoja bwana. Mkali wangu hapa.
Wananifahamu kama Mpiki.
Mpiki. Mpiki hiyo hiyo kusini moja moja au hapa hapa Uzalamuni hapa?
Kote huko hata duniani inaenda.
Sawa mwanangu. Hao wanaume wafahamu kwa kitambo gani kidogo?
Long time tunafahamiana kwa sababu ni majanja wa mtaani hapa. Wanakuja mara nyingi tunakuwa nao hapa. Tunabishana bishana nao kwenye vitu tofauti tofauti.
Kwenye vitu tofauti tofauti, sio? Wewe unafanya nini hasa?
Mi sekta yangu kubwa niko mambo ya hoteli.
Hoteli.
Ni mpishi.
Bwana, tuna slide hapo tuingie kwenye simu hapo.
Vitu vidogo baba.
Vitu vidogo hivyo eh? Sawa. Huku unatoa password. Nataka wewe unatafakari swali la kunichapia kwa mwanamuziki hapa, Bwana Yuba.
Yuba bwana, sisi unataka utuahidi kitu kimoja. Kwenye tasnia ya Singeli unatarajia kutufikisha wapi, na kwa kifupi kama Mwananyamala tujivunie kuhusu wewe? Sababu kama sasa hivi tunaona ma MC wenzio yani wanatamba kimataifa, afu kama Singeli yani Imeshatoboa, tunashangaa washikaji Poland mara wapi wazungu wanaruka. Kwa hiyo na sisi mategemeo yetu yani mwakilishi wetu wa Mwananyamala tukuone kule. Una malengo gani yani?
Mentality moja naishi nayo inaitwa I never come back. Yaani mimi nawaahidi wanangu wa Mwananyamala, wanangu wa Jiwe Gumu. Ikitokea nimeenda nimesogea, sauni kuhusu kurudi nyuma. Nitazingatia, yani ikishafika kufika juu sio tatizo. Unajua watu wengi wanafika juu, wasanii wengi sana wamekuja wameenda juu, ila sasa shida wameshindwa ku maintain kubaki juu na kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo mimi ninawaahidi ndugu zangu nikishaenda juu nitazingatia sana, nitainvest sana kwenye mziki wangu. Yeah. Kwa dua zenu na support zenu ndio kitu kikubwa kwangu ya.
Au sio? Na ni kweli kwenye swala ambalo mimi wasanii wa Singeli nagombana nao sana kwenye masuala mazima ya uwekezaji.
Yeah.
Sawa, mimi ngoja nimchape mwanangu swali. Wewe nimchape huyo hapa mwanangu. Vipi hapa?
Fresh.
Kama nani tunaondoka sisi?
Yaani mimi naitwa Milo Kidi.
Milo Kidi.
Yeah.
Wewe unafanya nini hapa Jiwe Gumu?
Yaani mimi? Mimi mwenyewe ndo kama hivyo blaza bwana mchongo leo kimbiza kimbiza na kimbiza ni time moja.
Mimi nataka uniambie mwanamuziki Yuba amesema kwamba swala kubwa ambalo anaweza kulifanya kwenye muziki wake hasa ni uwekezaji. Wewe niambie mwanamuziki gani wa muziki wa Singeli unamkubali, lakini kila anavyofanya kazi zake hasa hasa machupa kwa sisi watu wa TV na nini, unaona bado yani bado yani bado yani. Mwanamuziki gani ambaye unamuona wewe bado hajawekeza kwenye kazi zake kufanya machupa makali na promotion kwa ujumla ili vitu viende kwa juu zaidi?
Kwa msanii huo mimi namjua. Msanii huo kama BUDAZONE tuseme. BUDAZONE anaimba fresh, anatoa nyimbo nzuri lakini yupo pale pale.
Buda Zone. Kidole cha mwisho juu Walambeshi.
Walambeshi. Yeah.
Kwa hiyo yeye anatoa kazi lakini chupa hazitokei.
Pale pale.
Au sio? Alafu niliona mageng geng geng alitambulisha mpaka sehemu bwana, chupa limetoka, chupa nalitambulisha, chupa nalitambulisha mpaka leo halijatoka. Mwanao yule sio? Pale pale pale.
Akabaki pale pale.
Nini unadhani BUDAZONE anatakiwa kukiongeza zaidi ili uwekezaji huo ambao wewe unautamani kutokea kama ambavyo Yuba anatamani kutokea kwenye muziki wake? Kitu gani anatakiwa akifanye sana sana ili vitu viendelee kutokea?
Juhudi tuongeze. Ongeze juhudi na ile mifumo mipya ongeze, yazidi kwenda mbele.
Azidi kwenda mbele.
Yeah.
Alikuwa mtoto wa Mwananyamala akaenda zake Ilala, sasa hivi naambiwa karudi tena Mwananyamala. Au vipi?
Yupo mchangani karudi.
Yupo mchangani hapo eh? Meneja hapo, meneja Kichuya, meneja London.
Yeah.
Vipi mwanangu?
Da, fresh bro.
Ukali mwingi?
Da, ukali mwingi sana.
Sio? Ah, basi sawa, wewe unawezaje kuwazungumzia wanamuziki wako?
Kwa sababu
Kama swali tu kidogo challenge.
ya mimi wanangu wako vizuri sababu cha kwanza mimi nakubali, alafu pia familia yangu ni kama ndugu zangu yani. Yeah, kwa hiyo niko nao kitambo, tunasapotiana hivyo hivyo mdogo mdogo tunasogea.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani hasa unakiweka sana kwenye kutoa support yako kwao? Kitu gani unachokiweka?
Ya mimi nakiweka ninachokipata kwa sababu kama unavyoona mazingira yetu senyewe ndo kama hivi. Wanangu wajigumu mtaani tunasapotiana wenyewe. Hatuna sema sisi labda tuna bosi labda, hapana. Kwa hiyo sisi wenyewe kama mimi nikiingia mzigoni nikiforce nitakachokipata ndivyo tunawekeza nini, sometimes tunatafuta connection za show na nini, tunaingia sasa tunapiga kazi. Ndio hivyo maisha yanaenda mdogo mdogo.
Au sio? Mimi nataka uniambie show gani ambayo mliwahi kwenda kufanya lakini wasanii hawakupata vibe lile, yani sio kwamba wao hawajafanya vizuri, lakini mashabiki waona hawa vipi?
Yeah. Da.
Afu na wao ikawakata yani kwamba da hapa bwana tumefanya lakini mashabiki hapa wametukataa.
Da, kiukweli si hatujawahi kwenda kwenye show alafu watu wasitikie. Kwa sababu tushai kwenda kwenye show kwa mara ya kwanza. Mimi mwenyewe sikuamini yani kama wanaweza kupata mapokezi yale. Lakini nimeshangaa ni watu nyimbo hawazijui, lakini kutokana na jinsi watu wanavyoimba wametokea tu kwa kubali wenyewe, nashangaa watu wakawa wanaruka na vibe yani.
Au sio? Au sio?
Yeah, lakini ndio mara ya kwanza naingia kwenye show.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Nakubali mwanangu. Ngoja niongee na mwanangu hapo. Usipo tayari kuchapa swali au sio? Ah, umetupa mwanangu. Uhakika huku juu tinta huko. Hapo vipi hapo?
Kama kawa Mimi na nyimbo zangu kali tu.
Zako zipi wewe? Kali tu au sio? Hebu tuchapie kwanza.
Najua mapenzi ni kama maji, lazima kuyaoga. Twende mwili wako nishaweka ndani, usije ukanichoka. Oh, nimeelizia oh, kuwa na wewe mama. Yani kuna mengi, twende ulini kwanza nikavumilia. Najua mapenzi yanaliza.
Mimi nataka unichapie swali sasa kwa wanao hapa wanamuziki.
Wanamuziki?
Wachapie swali wanamuziki wenzio.
Swali lolote au Yani mwanangu swali huyu hapa huyu.
lolote lile. Yuba
Huyu mwanangu yupo vizuri sana. Yani ngoma zake hizo.
Nazikubali. Yaani nazikubali kweli.
Unazikubali. Wewe hauna swali la kuchapa la kuuliza lolote lile, huna swali?
Swali la kuuliza lolote. Lakini swali la kuuliza lolote ndio maana namkubali huyu. Namkubali ngoma zake, yani ngoma zake anazitoa. Huyu si mwanetu.
Ngoma yake ya mwisho unaikubali wewe ipi kaitoa alafu unasema yes? Au nitajiri ngoma yake ya mwisho kuachia?
Ngoma yake. Yaani ngoma yake sijawahi kuipata lakini nazisikia sikia kwa watu.
Ah, huyu ananiibia huyo.
Ah,
Unaniibia mwanangu. Oya mkali wangu. Kamatia hapo. Vipi hapo?
Kama ka Mzuka.
Mzuka. Ah, wewe usije ukatuacha siku za karibuni ukakimbia kwa Madiba ninavyokuona tu.
Sio hizo bwana mjomba bwana.
Ah, ninavyokuona tu. Sio simeniona mimi. Jamaa si mnaniona watizi wenzangu. Si mmeniona? Haya na wewe onyesha. Ah, sasa mmeona. Huyu anatukataa huyu sio mtizie au vipi? Huyu sasa hivi anachandala huyu. Umeona sasa?
Jamaica.
Ndo nakwambia yani hiyo ndo road ile juu kwa juu huko.
Yeah.
Una ndoto hizo ni mwanangu?
Ah, ndoto hizo mimi sina, mimi ndoto zangu kwenda mbele, sio South wa Jamaica.
Kwenda mbele wapi hiyo?
Marekani huko.
Unyamwezini huko.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Atakupokea mwanao Di Salama yupo huko Young Dar es Salaam huko.
Ubabe, ubabe.
Au sio?
Yeah.
Kwanza kabla ya yote waambie Tanzania bwana tunaitwa nani?
Mimi naenda kama Dogo Panya.
Dogo Panya.
Au Mikidadi.
Mikidadi. Ah, hiyo Mikidadi ndo tutumie ndo nzuri hiyo.
Yeah. Yeah.
Ukisema Dogo Panya tu ataogopa. Oya tupo huko. Sio Dogo Panya bwana, anaitwa Mikidadi.
Anaitwa Mikidadi bwana.
Sawa. Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho unakiona hasa kwa wanao kwenye muziki wao nakifanya, alafu hukuwahi kuwaambia lakini unatamani leo waambie kwamba kitu fulani mnachokifanya ni noma sana kwenye muziki lakini ongezeni hapa.
Hapo si nianze vipi, si unajua zile. Ila wanangu mimi sina kitu cha kuambia. Wanangu mimi ongeze juhudi.
Ongeze juhudi.
Yeah, Mzigo wa singeli wenyewe si unajua.
Vipi?
Ongeza juhudi ile kufanya mazoezi kwa wingi. Kuzingatia magani vipi, misigara sigara, mipombe wachane nayo.
Wachane nayo.
Kufanya mazoezi. Yeah, hicho tu mimi mjomba.
Mwanangu Mikidadi, kwanza uzito huu hapa. Uongee kwa mbele tuone wote wa Tanzania. Ehe. Oya, mwanangu huyu ameongea kitu kikubwa sana kwa sababu wanamuziki wengi wamekuwa watu wa mitungi, umeelewa zile? Sili kush kush kush. Napenda kubaluza. Sasa usipende sigara, usipende mitungi mwanangu, kwa sababu kwenye muziki hiyo kitu haitaki, na kwa kijana yoyote yule wa Kitanzania vitu ambavyo vimeshaambiwa hivi ni hatari katika afya yako, basi hautakiwi kuvifanya. Mwanangu, sogeza kipaza hapa mbele. Kwa mara ya kwanza nafahamiana na wanangu hawa. Mwanangu nakumbuka Yuba ndo alinicheki TikTok hiyo. Bwana yeye ndugu yangu 1 2 3. Kaambia basi tutatisha. Umeelewa zile? Tukatisha jambo, tukacheki cheki na huku simu zikawa nyingi sana, ratiba zikakaa poa. Nikaja kushtuka, huyu mwanamuziki wafu wako wawili wanafanya duos, hawa ni wako wawili, ni duo moja ambao noma sana, wanaitwa Wakitaa. Mimi nataka mniambie sasa.
Yeah.
Sawa, tufungue kwanza hapa story kidogo afu tuenda break kurudi, tutakuja kurudi zaidi na humo. Kwa nini Wakitaa Gang?
Sisi ni Wakitaa kwa sababu watoto wa mtaani, yani sisi watoto wa kishua. Na kama unavyoona mazingira yetu ndo kama hivyo, washikaji zetu ndo kama hivyo. Yani ila hiyo combination ya Wakitaa ilianza kabla ya jina. Yani mimi ndo nilitengeneza combination na ndugu yangu Kirungu. Lakini hilo jina ni kwa sijui yani tujiite jina gani. Yeye ndo akaja nalo wa.
Mbona kama linakaa
Kwani tusijiite Wakitaa? Nikamwambia kweli basi mimi naongezea gang mbele. Mimi nikaweka gang, kwa hiyo ikawa Wakitaa Gang. Tangia hiyo.
Doni
Anta.
Nilimuuliza unanipenda, akajibu nakupenda dia. Nilimuuliza utoniacha, akasema tamaa dhaifu atavumilia. Mbona mbali amekwenda, amechenji yani kabadilikia, yani amekwenda, sidhani kama tanirudia. Shahidi Mungu wangu, shahidi marafiki zangu, nilimpenda yeye, nilijiziki alizike mwenzangu. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye, mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananifokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda, Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kama umeme shakatika, yani ndani giza, penzi letu limeingia miujiza. Alisema kilia tanituliza, kikwapi leo? Yendo alikuwa najua madhaifu yangu, alikuwa mtunza siri zangu, anajua kila kitu changu. Leo nitaika wapi sura yangu? Alofanya nichukie mapenzi nie, nione kila mtu muongo nie. Alofanya nilie kila siku lie, anantesa mama. Nilionekana fala kisae, nilionekana mjinga kisae, mbele za watu wanapanda mkubwa yana nanifokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Zesta Doni B Wajina Platinum wa Zesta, mwanangu Banda wa Zesta, mwanangu Bakayoko, mwanangu Elanga wa Zesta, Baba Mudiki Naosha Family, Meneja the boy, Dadi Nasili Chitoto, twende macho kaka Kuveta.
Kusudi langu umelitazama, sio bana? Hiyo ni ngoma ya Donny Breeze tunaitazama kupitia Jiwe Gumu leo kutoka kwenye hii gang ya Wakitaa Gang. Kama ambavyo tumekuambia, tuko hapa kusongesha muziki wa Singeli na kuona namna gani tunavuka kwa pamoja mpaka huko ambapo wakina DJ Travela, Mr. Misondo wamefika, kina Siso, kina producer Michael na wengine kama kina Kadelida miongoni mwao wa moto pia wamefika. Mwanetu pale Mpiki alizungumza, ngoja kwanza wewe tutakuonea sana. Mwanetu Mpiki alizungumza masuala ya kwenda nje, sio? Mimi nataka uniambie wewe kama wewe, inawezekana Wakitaa Gang isiondoke kwa pamoja, akatangulia mmoja akafuata mwingine. Niambie mikakati ambayo wewe umeiweka au unaiwaza kila siku unaiota, na unamshirikishaga mwanao kwa ajili ya kupepea, kupanda pipa kwenda nje.
Mikakati yangu kila siku naweka ni kutoa ngoma sana, yani kutoa ngoma, kufanya collab nyingi, kupata maproducer ambao wana uwezo, so maproducer wa vibandani, maproducer kama Good Master nani, hata Liza, tumpelekee ngoma zetu naye aguse. Ndio ndoto zangu kubwa sana.
Au sio? Mwanao anajua kuhusu hizo ndoto?
Anajua, kila siku tunaongea.
Anajua kila siku mnaongea. Producer gani ambaye nyinyi mmewahi kumtafuta hamjaweza kumfikia? Mimi naweza nikaangalia namna gani ya kusema bwana oya, hao hapa Wakitaa Gang, hebu angalia namna moja mbili tatu tuone tunafanyeje.
Producer Kenny.
Kenny ndo mjamfikia. Asi hapo tu wangu hapo Mwananyamala na Sinza hapo, mbona ubabe tu ndugu zangu, shida nini?
Shida connection.
Shida connection.
Shida connection.
Au sio?
Yeah.
Sasa sawa. Mimi naweza nikamtafuta kwenye simu tukaongea alafu tukalinki ma contact, si ndio? Mimi nataka umwambie kupitia TBC2 hapa sasa hivi bwana Kenny, wadogo zako si tubebe. Mimi nimeona kwa bless watoto wakina Eno pale magoma fulani makali, una mtoto mmoja anaitwa Badizo naye kambless goma moja kali sana. Huenda na nyinyi mkapata mkono mzuri, vitu vikawa vikubwa.
Kenny sio wadogo zako, tunaomba support yako. Tunakutafuta kila siku mitandao ya kijamii lakini ujibu SMS. Sijui changamoto nini, ila tunahitaji sana kufanya kazi na wewe.
Au sio? DM wanatuma wengi, unajua wengine wana muziki, wengine sio wana muziki. Kwa hiyo usitupe lawama kiasi hicho sasa. Au unaona kama kashafungua alafu ajibu.
Inategemea.
Umeshawahi kuona kwamba amefungua amezisoma afu akukujibu?
Siwezi kujua kama kafungua hajafungua. So maana mara nyingi namtaga Instagram.
Instagram mara nyingi. Au vipi? Sawa.
Elisha alisema Ulaya napenda ila tatizo pei. Kwa nini mwanao amewaza namna ya kufanya kazi na maproducer wakubwa kama wakina Kenny ili mpate kwenda nje? Unaamini katika kufanya kazi na producer mkubwa ndiye atakayekupeleka nje, ama huyu huyu mdogo mkifanya tu kazi ambayo ni bora, ina kitu, watu wakisikia sound nzuri, melody kali pia, vitu vikawa poa?
Kwa mimi binafsi, mimi naamini hit inatoka kwenye studio yoyote na producer wote. Ila kinachotufanya sisi tuwatafute maproducer wakubwa baada ya kwenda kwenye media. Nenda redioni, swala la kwanza anakuuliza ngoma kafanya nani? Ukimwambia kafanya DJ Dula,
Ndo nani?
Yani kabla hajasikiliza anajua kabisa hizi takataka. Lakini ukimwambia hii kafanya Gudi, kabla hajasikiliza hii inapiga moja kwa moja. Alafu nitakurudisha kwa Kenny. Mimi kuna kitu kinaniuma sana na dukuduku mwanangu anajua.
Haya sasa.
Ndio maana ulivyouliza producer akamtaja Kenny.
Kenny huyo. Eyo Kenny
Bwana Kenny.
Au!
Mimi nimezulumiwa bwana. 150,000 bwana.
Imekuwaje?
Wallahi nakwambia.
Nani alozulumu?
Kuna brother mmoja sitomtaja.
Tulia. Hapa sisi tunanyoosha hapa rula. Au unasemaje mpiki? Mpiki tumenyosha masuala ya misosi hapa, tumejua kabisa rula hii hapa. Hizi hapa mwanangu.
Kwa wanangu mnaruhusu mimi nimtaje? Oh, anatafuta matatizo brother.
Wewe twende.
Kwa brother mmoja alikuwa anajiita manager Rasi, jamaa rasta hivi yani. Anakaa Buza hapo kwa Lulenge.
Buza kwa Lulenge.
Nilikuwa na connection naye tunaongea saa kipindi hiko Kenny ana hit. Wewe unajua kuna kipindi Kenny alikuwa anapiga madude
Ndio. Kenny na Meja, Kenny na Meja, migoma mikali mingi.
Kipindi kile. Kwa mimi niliamini kwamba mimi nikifanya kazi moja na Kenny kwa upepo ule mimi naondoka.
Wakina Dilaki wale wamepata kazi.
Kabla hatujaungana na ndugu yangu akitaa gang niko mwenyewe.
Ndio.
Yeah. Nikamcheki blaza, akamwambia blaza mimi na shida kufanya kazi na Kenny. Akanambia Kenny mbona mimi mwanangu? Kwa tunafanyaje? Akamwambia Kenny anafanya kazi 300,000. Unajua sasa. Lakini kwa wewe mdogo wangu na wewe mimi mwanangu tafuta 150 tunaua. Nikamwambia kweli? Mimi nina hela kipindi hiko.
Umetoka kulima mpunga Kilwa.
Asha.
Wewe asikwambie mtu ujue.
Hela zangu za samaki utaniambia nini?
Mpunga. Unamwambia nini samaki tena?
Asha.
Mpunga mwingi.
Kweli bwana, akampigia kweli. Mimi sijui naongea naye. Mdogo wangu umeshaongea na Kenny, si unajua? Sema akaniambia fresh, ila hapa swala la uaminifu sasa. Wewe nitumie hiyo hela mimi. Mimi nimalizae naye. Mimi sina muamini blaza. Kweli bwana, 150 kisu kimoja na 5,000 juu.
Shwa ya kutolea.
Na 5,000 ya kutolea. Baridi mdogo wangu usiwaze, nisikizie mimi. Nisikizie mimi mpaka leo.
Sasa wewe ulijaribu kujua au kutafuta fununu ya kujua kwamba kweli Mwamba anafahamiana na producer Kenny au ilikuwaje?
Yaani kuna kituo kimoja kinaitwa Nyegera White kiko Buza hapa cha sanaa.
Ndio napapata pale.
Pale ndio tulikutana yule blaza. Maana katika kuwasowaso tulipinika mwezi pale.
Ndio.
Kwa hiyo yule jamaa alikuwa na connection kweli, najua watu wengi. Kwa mimi nikaamini uhakika sababu blaza tunaondoka, nikamwamini kweli. Kenny bwana, mimi 50 nimepoteza kwa ajili yako. Mimi leo inaniuma. Yaani kama utaisikia interview, kama utaona bana, fanya jambo 150,000 bwana. Mimi na maisha gani ya kupoteza 150,000?
Imepotea wakati huo, lakini sasa hivi ndo hauna.
Kipindi hiko Kwa ndo hivyo bwana, mimi imeniuma sana ile hela. Siwezi kuisahau. Kana vile siwezi kuvisahau nigi.
Hii story inanikumbusha story ya Benny Melody pia. Hivi hivi. Aliambia bwana mimi nataka kufanya kazi na producer Kenny wakati huo na nini na nini. Ambia Kenny basi fresh tutishe tutishe. Huku mwisho huku anafanya kazi shilingi ngapi? Akaambiwa kwa shilingi 20. Akamwambia yeye mwenyewe alishtuka. Kazi Kenny kwa shilingi 20? Hapana. Akaona sio kweli. Unajua zile. Huku na huku ile basi yeye huku na huku akampata mwenyewe. Bwana yeye ngoma mchongo fulani yeye tunamaliza. Kweli mwisho wa siku wakafanikiwa kupata kazi, ila sijui kama mpaka leo kazi imetoka. Tutaongea na Benny Melody pia atatuambia. Sawa. Tunaona game linavyoenda.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho nyinyi mnakiona ni hakipo kwenye game nataka kubadilisha nyinyi ndio muwe game changer?
Kitu ambacho hakipo, watu hawaimbi sasa hivi. Alafu ubunifu hakuna. Yani watu wanatembelea upepo. Mtu ana
Ukizungumzia ubunifu na ukisema watu hawaimbi unajaribu kumaanisha nini?
yani ninaposema watu hawaimbi nakuja kwenye show. Unajua mtu akishatoa ngoma yake hiti, akifika kwenye show, yani nimeshashuhudia kuna msanii yupo stejini, katoa simu ana chat. Yani beat inapigwa na DJ, watu wanaruka, yeye ana chat.
Niambie nani huyo? Hapa si tunanyoosha wanangu. Hapa tunanyoosha.
Poa, Kidonge bwana. Kidonge mimi
Nilihisi tu nikasema huyu anaweza akawa Kido.
Kidonge ana chat tip top pale, ana chat hivi hapa, watu wanacheza kule. So unajua DJ anagonga yani.
Muda huo DJ alikuwa mido ule. Alikuwa mido ule DJ yule.
Kitu kama hicho sasa.
Muda huo ndo mamako anakupenda.
Umo umo. Kwa sasa kwenye upande wa show watu hawaimbi.
Watu wana yani watu yani DJ ndo anafanya kazi yote, msanii hafanyi kazi. Lakini kwenye upande wa msanii kule kwenye kodi hakuna ubunifu. Mtu achukua Kihindi, yani sababu kuna upepo wa Kihindi, sasa mtu akashika biti ya Kihindi, biti inaimba yenyewe, kaeka maneno yake kidogo, au mwingine ngoma za zamani za kina Joselini, za kina Mangwea, kabadilisha kina kina Malume hao ndio.
Akina Malume unawazungumzia hapa.
Wanakuja wanatembea. Afu wanaonekana wanajua. Sisi tukiandika ngoma zetu mwenyewe nimekaa nimeumiza kichwa, wanaonekana wewe hujui kuimba.
Hujui kuimba.
Mwingine anakufuata kabisa, oya, muziki wa sasa hivi hivi, imba hivi, imba remix, unajua zile. Sasa kwa staili hatuwezi kwenda international.
Unawaambia nini wanaobadilisha muziki ya wenzao badala ya kufanya muziki yao?
Wabadilike, waanze kuwa wabunifu, kwa sababu ukiwa mbunifu kitu chako kinaishi. Huyo ambaye unamkopi aliumiza kichwa, akatengeneza kitu chake mpaka akipenda. Sasa wewe kwa nini unashindwa?
Kati ya hawa huyu anayechukua Kihindi na huyu anabadilisha muziki ya marejendari kwenye muziki ya Bongo Flava na hip hop. Yupi unamuona kwako ndo miosho sana wake?
Bora anayechukua Kihindi, yani huyu anaimba ma remix ya au ndo ananiboa sana. Bora anachukua biti, sawa, kuliko anaimba ma remix. Yani kwa nini? Alafu sio remix, wanarudia, yani wanafanya cover.
Alafu anaandika ndo ngoma yake mwenyewe.
Ngoma yangu yani. Ndo abaisha tu jina.
Malume huyo. Ibra Malume bwana, kuna ujumbe wako huku naamini utakufikia tu vizuri, na mimi nitahakikisha nakuletea huko ambapo wewe ulipo, kwa sababu Yuba MC ameona kwamba wanamuziki wa sasa hivi wa muziki wa Singeli hakuna ubunifu.
Malume.
Sasa Watanzania pia hili ambalo tunalidiscuss hapa, tunalijadili, ngoja niongee pia na mwanangu Piki. Hili ambalo tunalijadili hapa, je, lina ukweli na nyinyi mnalipokeaje? Je, mnaungana na Yuba ama mnaungana na hawa ambao wanachukua Kihindi, beat za Kihindi wanafanya? Kwa sababu tunaona sasa hivi Mbagala kule uwindi ndo umeshamiri, yani umeshamiri sana. Mzee wangu Mpiki, niambie kwenye ile ambalo mwanamuziki Yuba ameligusa, wewe kwenye afya ya muziki unaliona kweli linafaa?
Ese inapoteza ladha ni kwa kifupi. Sababu kama mimi ni mdau wa hizo sekta naendaga yani kwenye zile show. Sasa ukikuta mtu anafanya ile cover hadi unapata usingizi yani.
Huwezi kusikiliza.
Huwezi kupata vibe. Ila kuna show moja niendaga nikashuhudia. MC Sudi babu hatari.
Hatari MC Sudi.
Babu akishika Yule jamaa hatari.
Apewe maua yake. Ngoma gani la MC Sudi la kitabu gani unalikumbuka?
Ile anaimba, hatufagili na wala tushobokei. Na wala tuna habari nao. Hatari baba.
Hatari hiyo.
Sasa ile jamani akishika kipaza mwanzo mwisho yani. Usikii karudia neno la mtu.
Au sio?
Yaani anatoa melodi zake tu mwanzo mwisho. Lakini unakuta show zingine wewe unaenda kuvibe lakini unapata usingizi yani. Mtu anafanya ile cover yani inakuwa haina
Msanii gani ambaye aliwahi kukulaza wewe kwenye hizo sehemu za starehe? Aliwahi kukulaza ukasema bwana wewe umezingua, mimi ngoja nilale.
Blaza,
Muda huo kuna zile booster zinapita pale, yani mara nyingi zinapita booster tu, unachukua za kuibu, unakiweka kibakuli chako, karanga unatafuna, mara kuna korosho sijui.
Hiyo babu kata simu, usiharibu kwa ndio biashara zao. Hiyo biashara zao kata tu simu.
Hatuwezi kukata simu. Hapa si ndio tunarekebisha, tunanyoosha. Mbona mmemvisha magwanda mabomu mwanamuziki hapa? Mmemlipua hapa. Wewe Mpiki vipi? Na wewe sio mwanamuziki.
Hiyo kata simu mdau, lakini wengi tu blaza. Unakuta si pale tunafuata laza, lakini yanakuwa mambo ya ajabu.
Au sio?
Unakuta umepoteza muda afu umelipa kiingilio. Wengine kama sisi wadau wa pombe unakuta sasa pale getini unawekewa kwamba lipa kitu fulani, unapewa pombe, sasa sisi sio vitu vyetu, umeelewa?
Unachukua na mchupa fulani.
Sisi tunafuata burudani.
Kwa unaacha buku tano lako, unaingia juu.
Unaacha 5,000 yako afu unaenda kule ushubwada, muda mwingi wanaongea, wanafanya
Nyanyua kipaza kidogo. Wanaongea muda mwingi sana.
Muda mwingi wanatumia kuongea yani. Of course wanapoteza.
Au sio?
Yani wabadilike.
Mgeni mwanangu huyo hapa kipaza. Achuzi.
Ile ile askari wangu.
Bwana, umesikia alichokizungumza huyu mwanamke hapa, si ndio?
Nimesikia.
Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho umewahi kukereka ulipoenda kwenye hizi shows afu ukaonana na vitu ambavyo wewe hujapenda ukakereka.
Da. Je, nini unajua kiongozi? Unakuta anaingia kwenye show, unaelewa zile? Katoka kukanyaga msanii fulani, unaona? Yaani katurusha vile vile yani. Afu anakuja huyo hapa huyu.
Afu anaingia mwingine.
Anakanyaga mule mule yani mpaka masikio yenyewe yanauma yani ushachoka kusikia kile kitu yani, unaelewa?
Anaimba vile vile.
Vile vile yani kama
Mkono wa kushoto juu, wa kulia juu.
Ushajua mjomba,
Mimi nataka nisikie pa pa pa.
Unaelewa zile? Yani da, wanatembelea upepo kiufupi yani, unaelewa?
Wanatembelea upepo. Comedian mmoja anaitwa Balotelli wa Kivule yule. Anasema, oh, nyinyi mkikaa huku, oh, mimi 4 5, mimi 4 5. Umeelewa zile huku, oh, mimi 3 2, mimi njino. Alafu sometime mmoja anaweza kuta wenzako kumbe wamekaa nini wanapiga story fresh wanapemesa. Hii nyinyi ina Mnakaje katika huo upande kwamba mimi nimemchagua kwa shabiki wa 45, mshabiki wa 32 abakie huko huko, 55 abakie huko huko, wa 66 abakie huko huko. Kwenu nyinyi kwenye hasa kwenye muziki, je, mnavobagua wasanii kwenye kushabikia hasa kwenye hizi namba? Mtu anaweza akachagua tu namba lakini asimpende mwanamuziki, lakini mwingine anachagua namba na mwanamuziki. Kwenu nyinyi hapa kama mashabiki pia, ili mnaliwekaje? Uwezekana wao wanakaa wanapiga na story, kwa sababu ukisikia karekodi kwa Kweba, huyu karekodi kwa Kweba hapo hapo, umeelewa, huyu kwa Medikila, huyu na huyo Medikila huyo huyo.
Sasa kwa kwetu sisi cha kwanza kabla hujachagua namba lazima kwanza uelewe kwanza. Kwa mimi kwa kwenye upande huu namba hii inakuwa ina maana gani? Sasa kama sisi hapa mpaka tunachagua 45, ina maana tunajua ni kwamba 45 iko vipi.
Au sio?
Cha kwanza 45.
Sasa kuna wale ambao hawajui pia, waambie maana ya 45 vile vile.
Sasa hao wanakuwa sio 45, hao wafuata upepo, yani kama tuseme mashabiki maandazi.
Shabiki maandazi.
Sasa huwezi kuingia kwenye namba ambayo hujui maana yake ni nini.
Au vipi?
Huwezi ukaingia tu.
Kwa uwezo kumwambia maana yake pia.
Lazima yani sisi ambao tunajua ndio wenye namba yetu, tunakuwa tunajua maana yake ni nini.
Mwambie sasa maana ya 45 sasa.
Maana yake 45 kwanza, cha kwanza watafutaji.
Watafutaji hao.
Omba Mungu yani.
Omba Mungu. Na usio.
Yeah.
Sawa. Mgee mwanangu hapa. Mwanamuziki kati ya 45 32 unachukua mwanamuziki gani?
Yep. Yep. Mimi hapa mimi namchukua Jeusi MC.
Jeusi MC.
Yeah.
Nipe sababu za kumchagua Jeusi MC.
Jeusi MC nakubana nabadilika. Kwenye bakola yumo, kwenye laza yumo.
Au sio? Hiyo ndio sababu nampenda Jeusi.
Yeah, kama goma lake la njiwa ile nimeliona ile jipya nalo.
Njiwa ndio jipya.
Anabadilika ni. Ndio mzigo unaotakiwa.
Au sio?
Maana performance ipo nyingi, unaweza kwenda kwenye harusi huwezi kuimba bakola, unataka kuimba laza. Kwa hiyo unabadilika.
Sawa. Ngoja tuje hapa. 32 45.
Bwana mimi sina namba ila ukiniwekea msanii, yani kaje na Jeusi. Mimi nitaenda kwa Jeusi ila kwenye namba mimi sina. Sasa naambia 45 sipo huko.
Wewe una namba.
Ila mimi nasikiza tu kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapa. Unajua muziki una mambo mengi. Kuna story moja nitakupa ya FDQ.
Sawa. Ndio.
Alialikwa kwenye harusi. Lakini alifika pale alikuwa na Isha Mashauzi na kina Jacopa. Akafika pale akapewa mic ajue aimbe nini. Watu wapo ukumbini wamsubirie FDQ aimbe. Aelewe aimbe nini, anatoa macho. Hapo ndo akapata idea ya kufanya taarabu na Isha Mashauzi.
Maisha Mashauzi. Bobu la mabobu.
Yeah.
Sio? Huyu naye mnamweka wapi?
Mimi binafsi sijawahi kumuelewa, niwe mkweli.
Hujawahi kumuelewa Bobu la Mabobu?
Sijawahi kumuelewa. Yeah. Sijawahi kumuelewa.
Nipe mchezo wa kikubwa.
Yaani yule ni hitmaker.
Yule ni hitmaker. Yeye anatoa goma lake lina hiti, anaondoka.
Anafanya ngoma ina hiti na mimi nampongeza, anafanya kazi naenda ina fresh, naenda mjini, lakini binafsi hata ndugu zangu naamini ana ngoma kali, ila kukaa hivi kusikiliza mbele ya bi mkubwa nisikize ngoma ya Bobu, sio kweli.
Heavyweight.
Hivi sio kweli.
Huwezi kukaa ukasikiza Heavyweight.
Yaani ngoma fulani, yaani mashabiki wake amewatenga.
Au huyo huyo huyo.
Sio kweli.
We mdada we. Au sio?
Kwa amejitenga, amejibagua, yani kajibagua sana.
Yeye kajibagua sana, kaka upande mwingi mkubwa sana.
Kakaa kwa wauni sana yani.
Kwa wauni sana.
Yeah.
Kuliko hao ambao ni 5 3 2 wamekaa pande zote, sio?
Kote kote.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, ngoja niongee na mwanangu hapa. Huyu mwanangu amemtolea comment Bobu, si ndio?
Yeah.
Lakini na mimi nataka uniambie kuhusiana na 55 Kiroboto, na yeye amepita na ile shikamoo. Kuna mtu aliwahi kukaa naye sio, akamwambia yule kachukua shikamoo ya nani, ya Virus Mdudu ambayo aliwahi kufanya show. Tena ndo alinikumbusha by the way kwenye show ambayo tulifanya sisi Rongoni Beach Resort mwaka 24 mwezi wa 11.
Ndio.
Akasema umeona ile show ambayo nyinyi mlifanya naye Virus Mdudu, kairudia kuiangalia ile show, alafu tukakutana kwamba shikamoo amkia, alafu leo hii ndo Kiroboto kafanya. Sasa mimi nikakaa nikaskuti nikaangalia nikaona nikikutana na wadau wa muziki, wana muziki pia wataniambia katika hili.
Ndio.
Niambie wewe unalionaje?
Mimi kwa Kiroboto naona sawa. Siwezi kusema kakosea au kakopi kutoka na ile kwa 24, 26 au 25 hiyo kama mwaka jana.
Imetokea mwaka jana kuja hivi.
Kila mtu na upepo wake. Ndio maana kwenye show watapiga makofi, watu watapiga, watapiga makofi, watapiga. Kwa hiyo kaja na shikamoo watu wameitikia maraba, imeenda Kiroboto haijaenda Virus.
Kwa hiyo Kiroboto ndo kashinda.
Kashinda.
Au vipi?
Kama ingekuwa ya Virus umesema ingeenda Virus.
Virus, Au vipi? Sawa. Haya, sare sare. Oya wanangu, ngoja kwanza. Oya, huyu mwanangu anaongea sana. Kutoka hapo tutaenda pale. Mimi nataka uniambie sawa alichokiongea mwanangu Kilungu hapa, sio? Kuhusiana na Virus Mdudu na Kiroboto kwenye kushinda. Alivyoona Virus, alivyoona mwenzie kweli Kiroboto amepata sana. Na yeye akaona ngoja nilipige na mwanao ambaye wewe umemkataa mwanao Mbwido, akaipiga na yeye sare sare. Ulipita salamu kushindwa kuacha, amkia. Shikamoo. Wewe unaiwekaje hiyo?
Da. Mimi hata sijui ni kikundi gani, sinaelewa zile. Sielewi hata ni kikundi gani.
Kwa nini sasa?
Basi wewe ndondoshee hapa. Kura yako naipeleka wapi? Ashi au 55?
Da. Bali dondoka 55.
Ondoka na 55. Si ndio bana?
Bye.
Ah, sawa, poa mwanangu. Hamna noma. Nige kipaza. Makapelo nimekuja. Au sio? Vaa kibeli, vaa kibamba ila usiache kapelo. Ndio maana mwanangu hajaacha kapelo. Kalapama mwanangu.
Masione.
Sasa huko kwenye hiyo Makapelo uliwahi kuweza kupata comment hata ya Jeusi au ya mtu yeyote kutoka kule 32?
Ipo, hata hii video mpya nimeposti Jeusi huko.
Bana, tunaangalia hapa challenge Dogo Panya huyo hapa, ina siku 6 tonga imepita. Bana sawa, na sisi ndo machizi wa mziki wa Singeli. Mimi naona hapa, ngoja niendelee kuitafuta ya Makapelo. Ya Makapelo iko ipo chini sana eh?
Shuka shuka jele ngutafutie.
Itafute mwanangu. Unaendelea kutafuta, ngoja hapa. Yuba mwanangu huyo hapo Dogo Panya amesema mjampa ngoma. Umeipata eh? Nipe huko. Amesema hii nishakutana nayo, hii nishakutana nayo sana hii. Kwa nini hamjampa ngoma mwanetu?
Ngoma atapewa, unajua mambo mengi. Unajua kwanza mimi sikuwa najua kama mchizi anafanya hizo harakati. Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe hii wapi
Sababu nakaa naye naishi naye lakini sijawahi kuona hivyo.
Hujawahi kuona hii?
Napiga naye story lakini leo ndo nimeona. Kwa kuanzia leo ategemee. So ngoma magoma.
Ategemee. Magoma mengi tu. Inabidi tumpe fanya tena, tumpe amen afanye tena.
Afanye, Afanye kuna yule, kuna sio malaya.
Kuna yule ndio Zewani. Si ndio bana?
Ndio.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mge kipaza kule mwanangu. Waambie ma TikToker sasa kwamba hawakuwezi, kama kweli hawakuwezi.
Bwana, mimi hamna TikTok ananiweza. Si unajua zile. Najipambania mwenyewe, na force mwenyewe na nitafika nilipofika. Si unajua. Yeah.
Baridi. Hizo hapo. Nige kipaza. Mwanangu Kilungu.
Yep.
Ma TikToker ambao wameshaenda mjini sana, sio? Wanajisema wao wana pesa. Mimi nataka uniambie TikTok gani ambaye ana pesa?
Kwenye swala la TikToker mwenye pesa sijawahi kujua. Ila na bahati ya kukutana ma TikToker afu anivimbie.
Ah, kuvimbia.
Yeah.
Kama yupi na yupi?
Chami, Dailani, nishakutana nao sana.
Kazi umewapa?
Sijawahi kuwapa kazi.
Kwa nini? Na siku hizi wanasema kama niliwahi kukutana na content ya Buzabuzani nakwambia wewe usipige simu ya kutia huruma.
Ndio.
Wewe piga simu, tia mzigo, tunafanya challenge.
Inategemea na mtu unaishi naye vipi. Inategemea kama Chami naishi naye kishikaji na mimi labda anaweza kunichikia ushikaji akachukua kazi yangu akaifanya. Nao ni sawa tu.
Au sio? Kwa hiyo tutegemee sasa kutoka kijiwe namba hii ya leo jiwe gumu hapa, tutaanza kuona challenge za Kilungu kutoka kwa kina Chami, kina Dailani na wengine.
Inaweza kawa hivyo.
Inaweza kawa hivyo. Au vipi?
Yep.
Ngoja niongee na mwanangu hapa. Mimi nataka uniambie ma TikToker wana nafasi gani? Pia Mpiki utaniambia ma TikToker wana nafasi gani kwenye muziki wa Singeli kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ma TikToker wana mchango mkubwa sana kwenye kupush muziki wa Singeli. Kwa sababu unajua mtu anaweza akasikia ngoma kwa mara ya kwanza kali, lakini akaipotezea. Lakini akishaona mbona babangu anasikiliza, hii itakuwa kali, arudi tena. Kwa hiyo mtu akishaona hii ngoma kali, afu na Chami kafanya challenge, akigeuka hivi anakuta Dayani kafanya challenge, akija hivi Dogo Panya kafanya challenge. Hii ngoma mbona kali, mbona kila mtu anafanya? Kwa wale wanasaidia ngoma Mtu anaweza ka scroll TikTok lakini asende YouTube.
kwenda.
Lakini akiona tu mambo, mbona kila nikiscroll nakutana nayo, anakimbia YouTube pale. Aenda anasikiliza, mwingine download kabisa na kwa na mchango mkubwa. Yaani kama 65% hivi. Mimi nawapa ma TikTok.
Mi Mama Meisa naomba wimbo wa Dulla Makabila.
Wedo ni kiwango.
Major Kiss, baby.
Hey, kaka Sokwe, kwanza tuamini kama umetupigia. Kaka Sokwe tangu tupole simu beka bado analia. Kaka Sokwe wewe sio mwizi, najua tumetutunzia. Ila kaka Sokwe viongozi wakipiga simu sijoka wakatia. Nilichokosea simu sikuiweka password, ndio maana unaona umeweza hata kutupigia. Kichwa kimepagawa kama nadaiwa kodi. Kaka Sokwe jaribu kutusaidia. Kaka Sokwe umo kuna video zangu ukizivujisha nitazalilika. Usije kumpigia ex wangu akajua labda bado nateseka. Kaka Sokwe tupe simu.
WhatsApp. Kuna watu na waheshimu na watumia video za utupu.
Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate.
Kaka zako hizi pigo gani unatuletea? Kaka zako mali mingi ushatuharibia. Sema tulipokimbilia majengo ama istilando, mimi huku mwenyeji napajua, tutafeli likisha bando. Wayayaya. Historia inasema nyinyi asili yetu, kwa mambo madogo tusivunje undugu wetu. Nipajue kwenu upajue na kwetu, na ukinipa simu tutapiga selfu. Fanya ushare location Runda ama Kilimani, maana inakwenda jioni. Basi baki na simu nipe laini.
Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate. Usikate, tuelekeze tukufate.
Umetazama mwanzo mpaka sasa hivi, nikwambie tu kabisa umekwisha kutumia 75% za kifurushi chako cha kijio namba kutoka mtandao wako super bomba kabisa wa kipekee ambao haujawahi kutokea, ambao ni TBC2 kutoka Ujanjani HQ kule Mikocheni mpaka hapa Jiwe Gumu. Na hapa kipaza kimebakia kwa Mbiki pale. Mbiki, mimi nataka uniambie wewe kwenye harakati zako.
Mpiki baba, mpiki. Mpiki.
Mpiki, yes. Kumrazi jamani, kwenye harakati zako, sawa? Hasa kwenye mashefa, lugha gani ambazo mnazitumia? Umeelewa zile? Nyinyi mnaelewana afu mimi nimekuja pale sielewi yani.
Bah. Yaani kule za Kiswahili nyingi kwa sababu ndo zinatuchangamsha yani. Yaani sio lugha nyepesi, kwa hiyo kuna zingine zinaweza zikatajwa na zingine ambazo hazina stara.
Zile ambazo zinaweza kana zikatajwa hapa sasa.
Yaani kwa mfano unaweza kukuta kule mtu tunaweza tukamuita engineer, lakini engineer ule ni wa mapishi.
Engineer
Lakini ukija upande mwingine huku ana uengineer labda unakuja kwenye mambo ya umeme, Furniture, lakini uengineer wa mapishi.
Au vipi? Ya furniture huko.
Lazima nikupagawishe kidogo, sinaelewa zile.
Au sio? Fanya nipagawe, nipagawe, nipagawe.
Njoo utana malikali huko, sinaelewa kwa bei nafuu kabisa, sinaelewa zile. Mimi sina kupamba pamba, free delivery, sinaelewa. Hata kama kitokea ki movement kidogo, yani kama kimkwaruzo kidogo tu hapo wenyewe, yani baridi yani tunakubadilishia rangi, sinaelewa zile. Au kama kazi umeondoka nayo mtaani kwako, nyumbani kwako, baada ya miezi mitatu yani ukataka kuja kubadilisha, inawezekana yani.
Inawezekana, au sio?
Kama kabati lako la milango miwili unataka kula milango mitatu, kiasi kidogo sana unaongeza. Si umechukua kwangu kazi, unaongeza kiasi kidogo tu.
Kidogo sana. Mali kali hiyo.
Mali kali, wenyewe wanapenda, sinaelewa zile.
Au vipi bana? Mwanamuziki, hapa tunaelekea kumaliza.
Naam.
Umeelewa bana?
Yeah.
Mimi nataka uwaambie Watanzania watarajie nini kwako, pia waambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, biashara mnazungumza vipi?
Ya, kwa majina mtandao wa kijamii yote naitwa Yuba MC. YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kote huko Yuba MC.
Au sio?
Kitu ambacho nimeplani huu mwaka 2026, yani nimeplani niwe, yani Tanzania kwanza ifahamu kwamba kuna mtu anaitwa Yuba MC.
Kilwa Finest.
Kilwa Finest.
Mji wa kwanza kumiliki pesa yake.
Mji wa kwanza, pesa zake zenyewe. Yeah.
Kwa hivyo nataka Tanzania kwanza inijue na ijue kuna Yuba MC anafanya nini, anaiko vipi.
Au sio?
Kwenye mitandao ya kijamii naitwa Master Kilungu.
Master Kilungu MC wa Kitaa.
au MC wa Kitaa.
Au sio?
Mimi kufanya kazi na mtu yoyote tunafanya. Yoyote tunafanya. Sio lazima na kikubwa hata kidogo tunafanya.
Au vipi?
Na Tanzania atarajie kitu kikubwa sana kwenye mwaka huu.
Sawa. Bana, wamekwambia kabisa utarajie vitu vikubwa sana, si ndio bana? Mimi mwanangu hapa kabla tujafunga, mimi nataka uimbe na mwanangu utaimba hapa, naye ataimba. Tuimbe mwanangu. Oa wanangu hapa nataka ngoma za vibe sasa hivi hapa. Turuke.
Sasa hivi sasa nitachana. Najihisi niko wapi usonipenda shawajua, si walibati bila hostobu kuwa siwezi taja wangapi wale walonichafua, moka suti taintanyuka nitaugua, milo mitatu lisikia kwa jirani, kipata 300 na smoke tu majani, akili fenda fadu kwenda resi ya wani, wachache ndio watu support kitaani, usipende kupewa cha ndugu wa kina maana chaweza kuja uchi, minongono mingi sana unaponogewa, sija kudelay bwana, wapo watu tofauti, wachache wasiobana, enzi za tungo michano kisera sera, hazina mundo wala vina zina kera, kapata songo na kalisha mamwela, pima kwa umbo tuchapane kapela, wachache ndio nani, ni wakina nani, wanatoka nchi gani? Tena wajibu masimeni, tena wenye imani ya wanagazesheni.
Wachache
konyesho mbele yani, mimo shitu majani wanakuja kama nyani. Wanauliza gengani, si wa kitaa hatunaga mpinzani.
Wachache. Bana, hao ndo wachache wanaitwa Wakitaa Gang na ni wachache. Wapinzani wenyewe pia wachache wanakuambia. Mwanangu hapa Yuba, twende hapo.
Hoya tatizo moyo ndo linifanya nkalialia mikibogoyo, kanipa mfupa nkajinamia, upo Morogoro kumbe magetoni kaniona koro mjinga mwenzako na kuona dia da.
umefungiwa,
Mara kwanza ulinchiti na soli ukaniomba mie avile ukasema shetani, eti mara pili lawama ukanipa mie, na kuchoshaga kitandani, jichanganye mara tatu haki ya Mungu wewe utajua, nikishika bichwa lako miukutani na pasua, haki ya iPhone macho matatu misindo likinunua, nacho naeka bondi na sende hata kugomboa, wejichanganye na mtongoza mama yako, utajua mwenye utaniita mume baba yako, tusibishane na mtongoza dada yako, kazi kwako wewe utaniita shem baby wako.
wewe,
Oya si unanichitie, fanya tena uone, naongea nawe, fanya tena uone, si unanisalitie, fanya nasema nawe.
Ni msanii wa Mtwara japo sio Kikonde Gang, domo langu lina mwaga mistari sishiki pena, sishangai boti kipaki stendi, mambo ya lawama masera waga sipendi, watu wakubwa kwangu wanaumiza kichwa, wajisumbua sasa mimi nitakuficha, wananijua Tandale mpaka Tandika, nilishafanya mzungu naye akawa Mwafrika.
Oya.
Niendelee.
Tulia, tulia, tulia mwanangu, tulia, tunamaliza. Tulia, usiwaze tutamaliza. Sawa, bana, wachache ni wengi sana, lakini pia mashabiki ni wachache kwa sababu mashabiki wanaanza kwenye mmoja na shabiki ni mmoja wa muziki, ila wakikutana sehemu nyingi wanaitwa wengi, si ndio bana? Na sisi tulivyokutana tu hapa tulianza kwa uchache na sasa hivi tumekuwa wengi sana. Hii ni Kijiwe Namba kama ambavyo nimekuambia, basi tu jua kabisa kwamba MB zako za kuitazama Kijiwe Namba zimekwisha kumalizika na mtandao huu wa Kijiwe Namba ambao unapewa nguvu na TBC2 ya kijanja zaidi unamaliza hapa, si ndio bana? Tukutane tena wiki ijayo. Hii ni Jumamosi na Jumamosi nyingine pia, bila kusahau marudio ni siku ya Jumanne saa 6 kamili za mchana pamoja na Jumatano saa 5 kamili za usiku, bila kusahau Ijumaa saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Mausha Purasta mwanangu wa hip hop, hapa hip hop tu, hapa hip hop tu. Mwanangu huyo hapa huyo, nakuletea huko ujanjani, utajua anafanya vipi, si ndio bana? Mimi naitwa Sleazy Maker. Asante kwa wewe ambaye ulifanikiwa kupata tuzo point na wewe ambaye uliweza kumgawia mwanao tuzo point za kuweza kuhakikisha mnakaa pamoja, mna enjoy, mnatutazama na kutusikiliza ili kujua nini tunazungumza leo kutoka Wakitaa Gang ambapo ipo Kilungu pamoja na Yuba, sio bana? Lakini kwa ujumla umeenjoy vipi? Basi unayo sababu ya kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TBC2 online ama 2 digital hapo Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, 3D pamoja na X. Nimeitaja kumbe Twitter ndio X sasa hivi, sio bana? Hakikisha unatufuata huko. Ila tu kuna link ambayo tunakuwekea kwenye kila story zetu za mitandao ya kijamii, unaifuata kama ambavyo unatakiwa kuifanya ili uweze kukutana na hili pindi kwenye YouTube yetu kama TBC2 Digital. Huko inakuwa pole kinoma noma. Mimi naenda kama Sleazy Maker mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, bila kusahau Facebook.
X pia nipo, 3D nipo kabisa huko. Unyama ni mwingi sana. YouTube ndo mimi wawezi kunipata. Au vibana wanaita The Snapback, Sleazy Tumeka Tandu, unyama ni mwingi sana. Siku hizi nenda kama jukuu la Kinjikitile mpo la Mazengo, Kilwa Prince, Dodoma King. We out.